Kamuulize Mungu na kuruhusu, kamuulize. Zaidi ya 90% wachungaji wanaenda jehanamu. Kamuulize Mungu, sio na Mungu, kamuulize. Na akikwambia tofauti, njoo uniambie. Nini? Kuna hata madhehebu ambayo watu wangeweza kuyahamia, hawajui, wako gizani. Na siku moja utanikumbuka. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Hata nyie walokole, tafuta utakaso. Sema amina. Mwingine anasema una maana gani mzee? Mlokole wa hakika anayevaa suruali, acha suruali mara moja, tafuta utakaso. Sio za Mungu, sio za Mungu. Mlokole anajikoboa, sio Mungu. Utaishia jehanamu la moto. Ni sadiki, ninanena kutoka mbinguni. Haleluya! Na ninanena kwa ujasiri. Haleluya! Hata mliokoka, mmeokoka vizuri, acha kusuka nywele, kamuulize Mungu. Ukitaka kuingia mbinguni, tii ninachokwambia. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya! Niwaambiaje watu wa Mbinga? Watu wa Mungu wamekoseshwa na vitu vingi. Mtu mmoja akaniambia, mzee, injili yako kali sana, utakosa watu. Ningeweza kumwambia haya, njoo, nina watu Zambia, nina watu Malawi, nako nimeweka askofu hivi, tunaenda Kagera, nina makanisa mpaka Mtukula, nina makanisa mpaka Namanga Arusha, nina makanisa Dar es Salaam, kila mahali. Nini? Watu wamechoka na uongo, watu wanataka ukweli. Piga kelele, sema amina. Mungu akasema, mzee, injili yako ni kali sana. Nikasema ndio, na nyuki ni wakali, ila njoo ulina asali. Kukamua jipu panauma, ila utalala usingizi wote. Haleluya, haleluya, haleluya! Na nyie wanaume mnaovaa nusu mlingoti, hilo ni pepo la kuzimu. Alafu watu wanaiga hawaelewi. Unajua milegezo hiyo, wanasema nusu mlingoti ni nini? Imezaliwa Marekani, ni jadi ya mashoga, ni kumtamanisha mwanaume ukimwonyesha makalio, ndio asili ya milingoti hiyo.